Kukuuliza, na nataka ukajiulize jioni ya leo,
And I want you to ask yourself this evening, where is the end?
mwisho iko wapi?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because there is somebody that is listening and is asking themselves, where is the end of this life that I am living?
Kwa sababu kuna mtu anasikia na wanajiuliza, mwisho wa hii maisha ambayo ninaishi ni wapi?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
In Mark chapter 16, where we read,
Katika Marko 16 ambayo tulisoma, Biblia inasema hapo mstari ndogo 16 ya kwamba wale ambao wanaamini kwake na wamebatizwa wataokolewa.
the Bible says, verse 16, that those that believe in him and they are baptized, they shall be saved. Hallelujah.
Haleluya.
John spoke of Jesus Christ, and he said, him that comes shall be able to baptize you with fire.
Yohana akazungumzia Yesu Kristo na akasema yule ambaye anakuja ataweza kukubatiza na moto.
For I came baptizing with water,
Mimi nilikuja kwa kubatiza na maji, lakini yule ambaye anakuja baada yangu atakubatiza na moto.
but him that comes after me will baptize you with fire. We are preaching to you this evening because not only are we baptized of water, but we are baptized of fire.
Tunawahubiria jioni ya leo kwa sababu hatujabatizwa tu kwa maji, bali tumebatizwa tena kwa moto.
That's why we are not ashamed of the gospel.
Hiyo ndio kwa maana hatuna aibu.
It is the power of God unto salvation to anyone that can believe.
Ni nguvu za Bwana katika wokovu kwa kila mmoja ambaye anaweza amini.
Will you believe this evening?
Je, utaamini jioni ya leo?
One more time, allow me ask you, do you believe in Jesus Christ?
Mara nyingine niruhusu nikuulize, je, unaamini ndani ya Yesu Kristo?
Have you taken this bold step?
Je, umefanya hii uamuzi?
Where are you this evening?
Je, uko wapi jioni ya leo?
And as we are asking ourselves that question, I want you to know that you ended up where you are today, a life without a relationship with God,
Na tunapojiuliza swali hilo, nataka ukajue ya kwamba ulifikia mahali ulipo leo, maisha bila uhusiano na Yesu Kristo, kwa sababu ya uongo wa shetani.
because of the deception of Satan. And that deception of Satan, that he deceived Adam and Eve, who are our representatives, ended up to resulting.
Na hiyo uongo wa shetani ambao alidanganya Adamu na Hawa, ambao walikuwa wawakilishi wetu, walifikia, ilitokea matokeo ya kwamba wakaanguka, kuanguka kutoka kwa utukufu, kuanguka kutoka kwa utawala.
It resulted to the fall of man, falling from glory, falling from dominion. So Satan is the problem, not God.
Sasa shetani ndiye shida, sio Mungu.
Because I know somebody's listening,
Kwa sababu najua kuna mtu anasikia, na kile ambacho umekuwa ukifanya ni
and all you have been doing is to blame God. Kumlaumu Mungu.
kumlaumu Mungu.
But tonight, in the name of Jesus, let your life be set free.
Lakini usiku wa leo kwa jina la Yesu, wacha maisha yako yakawekwe huru.
Let your mind be set free.
Wacha mawazo yako yawekwe huru.
Let your soul be set free.
Wacha nafsi yako yakawekwe huru.
It is not God to blame.
Sio Mungu wa kulaumu, ni shetani wa kulaumu.
It is Satan to blame. Hallelujah.
Haleluya.
But I want you to take note this evening.
Lakini nataka ukajue jioni ya leo, sio jioni ya kumlaumu Mungu, ya kumlaumu shetani, kwa sababu ndani yako kwa muda wa hizo siku mbili nimekuwa nikikukumbusha ya kwamba unaposikia Injili ambayo ina nguvu ya kubadilisha, inaweza fungua nguvu iliyo ndani yako kuamua Yesu Kristo.
It is not an evening of blaming God, of blaming Satan. Because inside you, for the last 2 days, I have been reminding you that as you are listening to the gospel, which has the power to save, it can unlock the power in you to choose Jesus Christ. Satan cannot bind you if you can open your ears and open your heart and receive the good news this evening.
Shetani hawezi kukufunga kama unaweza fungua masikio yako na ufungue moyo wako na ukapokea habari njema jioni ya leo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
So Satan is the problem because God did not create Satan.
Sasa shetani ndiye shida, kwa sababu Mungu hakumuumba shetani.
It is the rebellion of Satan and the deception of Satan to man that ended up
Ni uongo wa shetani na uongo wa shetani kwa mwanadamu ya kwamba ilimfikisha
creating evil.
kwa kutengeneza uongo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu atukuzwe.
So why is Satan doing what he's doing in your life?
Sasa mbona shetani anafanya kile ambacho anafanya kwa maisha yako?
And why did Satan deceive Adam and Eve?
Na mbona shetani akamdanganya Adamu na Hawa?
Because Satan hated man.
Kwa sababu shetani alimchukia mwanadamu, anawachukia wana wa Mungu.
Satan hates the sons of God. That's why in the book of Job, we see a time that the Bible records Satan came to accuse Job.
Hiyo ndio kwa maana katika kitabu ya tunaona wakati ambao Biblia inaandika shetani akakuja kumlaumu Ayubu,
Kumhukumu.
kumhukumu Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And as he was accusing Job,
Na wakati alikuwa na mhukumu, Biblia inasema alienda mbele na akaomba fursa ya kumjaribu Ayubu.
the Bible says he went ahead and requested for an opportunity of trying Job, even to the point Job lost everything.
Hata kwa wakati Ayubu akapoteza kila kitu.
But we serve a God whom the Bible says a time came that he restored Job,
Lakini tunamtumikia Mungu ambaye Biblia inasema muda ilikuja ambaye alimrejesha Ayubu
and he restored to Job double portion.
na akamrejeshea maradufu.
Maradufu. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So this evening, be set free.
Sasa jioni ya leo, wekwa huru.
Understand that Satan hates you, but God loves you.
Elewa ya kwamba shetani anakuchukia, lakini Mungu anakupenda.
I want you to understand this evening, Satan is your enemy.
Nataka ukapate kuelewa jioni ya leo, shetani ni adui yako,
He is an enemy of God and you.
ni adui ya Mungu na wewe.
He does not want you to choose Jesus.
Hataki ukamchague Yesu,
He does not want you to choose the truth.
hataki ukachague ukweli, hataki uchague uzima.
He does not want you to choose life. And that's why Jesus came and he said, the thief who is the devil, he comes to steal, kill, and destroy.
Na ndio kwa maana Yesu akaja akasema mwizi ambaye ni shetani anakuja kuiba, kuharibu na kuangamiza, lakini yeye amekuja.
But he has come. Jesus Christ has come that you may receive life and receive life in abundance.
Yesu Kristo amekuja ili kwamba ukapokea uzima na uzima tele tele.
This evening, if you are there listening and you will want to receive life and life in abundance for the first time, I want you to lift your voice and cry to the Lord and say, Jesus, have mercy on me.
Jioni ya leo, kama uko hapo na unasikia na ungependa kupokea uzima na uzima tele tele kwa mara ya kwanza, nataka ukainue sauti yako na ukamlilie Bwana na ukaseme, Yesu, nionee huruma.
I can't hear somebody.
Siwezi sikia mtu.
Lift your voice for the first time and cry to the Lord, Jesus, have mercy on me.
Inua sauti yako kwa mara ya kwanza na ukamlilie Mungu, Yesu, nionee huruma, nionee huruma, nionee huruma, nionee huruma, nionee huruma.
Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. So as you are listening this evening, the gospel has the power to set you free from the blindness of the mind and of the heart.
Sasa unaposikia jioni ya leo, Injili inayo nguvu ya kukuweka huru kwa hile upofu ya mawazo na ya moyo, kwa sababu shetani alishinda kwa muda tu, alifaulu kwa muda kidogo kwa kudanganya, kufunga mawazo na moyo.
Because Satan succeeded for some time, alifaulu for some time to deceive, to bind the mind and the heart. So there is somebody listening to me, and you are battling to believe what you are hearing.
Sasa kuna mtu anasikia na unapigana kuamini kile ambacho unasikia, moyo wako inakuwa mgumu kwa kuamini kile ambacho unasikia.
Your heart is hardened from believing what you are hearing. But tonight, if you can listen and continue listening, the Bible says faith comes by hearing and hearing the word of God.
Lakini usiku wa leo, kama tu unaweza sikia na ukaendelea kusikia, Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Faith comes as you are listening to the power that saves.
Imani huja unaposikia kwa nguvu ambayo inaokoa.
Faith comes as you are hearing and hearing what has the power
Imani huja unaposikia na kusikia kile ambayo ni nguvu, nguvu ya kufungua maamuzi, nguvu ya maamuzi ambao unayo ndani yako.
to unlock the choice, the power of choice that you have on your inside. For the second time, I want you to lift your voice and shout,
Kwa mara ya pili, nataka ukainua sauti yako na ukaseme, useme kwa sauti na ukatangaze ya kwamba ninayo nguvu ya kumchagua Yesu Kristo.
useme kwa sauti, and declare that I have the power to choose Jesus Christ. I can't hear you, somebody.
Siwezi kusikia mtu.
Wherever you are, lift your voice for the second time and shout and say, I have the power to choose Jesus Christ.
Popote ulipo, inua sauti yako kwa mara ya pili na ukainue sauti useme, ninayo nguvu ya kumchagua Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are getting blessed, put your hands together and clap for Jesus.
Kama unabarikiwa, weka mikono yako pamoja, mpigie Bwana makofi, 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 mpigie Bwana makofi.
Clap for Jesus. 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 So we have asked ourselves, and you are asking yourself, even as you are listening, hallelujah, where did I come from?
Sasa tumejiuliza na unajiuliza hata unaposikia, haleluya, nilitoka wapi?
And I have let you know that you came from God.
Na nimekufanya ujue ya kwamba ulitoka kwa Mungu, Ulikuwa kutoka kwa familia ya Mungu.
You are to be in the family of God. And that's why there is an opportunity this evening for you to have your relationship restored with God.
Na hiyo ndio kwa maana kunayo fursa na nafasi jioni ya leo ya wewe kukuwa na uhusiano wako kurejeshwa na Mungu.
You have an opportunity to be born, ya kuzaliwa, into the family of God.
Unayo nafasi ya kuokolewa, ya kuzaliwa katika familia ya Mungu.
And the third thing that I want us to ask ourselves, and I want us to answer that question.
Na ya tatu ambayo nataka tujiulize, nataka na tujibu hiyo swali.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The gospel has the power to answer the questions of men.
Injili inayo nguvu ya kujibu maswali ya wanadamu.
Can you give me more volume, please? The third question is this.
Swali la tatu ni hili.
When will this end?
Hili litafika tamati lini?
Somebody is asking themselves this evening.
Mtu anajiuliza jioni ya leo,
Give me more laws, please. When will this end?
hili litafika tamati lini?
Somebody is asking themselves, when will this situation that I'm going through end?
Mtu anajiuliza mwenyewe, hii hali ambayo ninapitia itafika lini?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only God who is yesterday, who is the same yesterday, today, and forever.
Ni Mungu tu ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele.
He is the Ancient of Days.
Yeye ndiye mwanzilishi.
Ancient of Days. Mzee wa zamani.
Yeye ndiye mzee wa zama.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When will this end?
Hii itafika tamati lini?
When will my sickness end?
Hii ugonjwa wangu itaisha lini?
When will the confusion I'm living in end?
Hii kuchanganyikiwa itaisha lini?
When will how I am living now change around?
Ni lini jinsi ninavyoishi itabadilika?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I need you to know this evening, whether you are healthy
Kwa sababu nataka ukajue jioni ya leo, iwe ya kwamba una afya ama mgonjwa, ama uwe tajiri ama maskini, kiongozi ama tu mtu wa kawaida, tunayo hitaji moja, na kama haujaokoka, hili ndilo hitaji
or sick, poor or rich, a leader or a commoner, we have a common need. And if you are not born again, this is the need that both a rich and a poor person has.
ambaye yule mtu tajiri na maskini bado nayo,
It is the need of the forgiveness of their sins.
ni hitaji ya kusamehewa dhambi yao.
The Bible says if your sins are not forgiven,
Biblia inasema kama dhambi zako hazijasamehewa, unaishi chini ya laana
you are living under a curse. And your life is cursed already.
na maisha yako imelaaniwa tayari.
It doesn't matter how blessed you look like.
Haijalishi jinsi unavyoonekana kubarikiwa, baraka za Mungu
The blessing of God begins with the forgiveness of sins.
inaanza kwa kusamehewa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Holy Spirit is bringing this in my spirit.
Roho Mtakatifu ananiletea hii katika roho yangu.
In Psalms 103,
Katika Zaburi 103, sikia kile Biblia inasema.
na tatu, listen to what the Bible is saying. David is saying, bless the Lord, O my soul,
Daudi anasema, mtukuze Bwana e moyo wangu, na kile vitu vyote ambavyo viko ndani yangu, tukuze Bwana.
and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your disease, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things,
Tukuza Bwana nafsi yangu, usisahau mazuri yake. Yule ambaye anasamea dhambi zako, yule ambaye anaponya magonjwa yako, yule ambaye anakomboa maisha yako kwa kupotoka, yule ambaye anakufunika na upendo wake na rehema, yule ambaye anajaza midomo yako na vitu vizuri,
so that your youth is renewed like the eagle.
ili kwamba ujana wako kauishwe kama tai.
The Lord that executes righteousness
Mungu ambaye anafanya haki
and justice. Usawa na haki.
na usawa na haki.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For all who are oppressed.
Kwa wale ambao wamefinyiliwa, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So David is opening our eyes to the blessing that you need.
Daudi anafungua macho yetu kwa ile baraka ambayo unahitaji.
Somebody may be saying, I don't need what pastor you are saying.
Mtu anaweza kuwa anasema ya kwamba mimi sihitaji kile mchungaji unasema, lakini hiyo ni uongo.
But that is a lie. The truth of the matter is this.
Ukweli wa mambo ni hii, Biblia inaandika kama dhambi zako hazijasamehewa, ugonjwa.
The Bible records, if your sins are not forgiven, sickness has power over you.